Rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi amma birahmatihi jamia al-anam wa hada man sha'a minhum ila dini al-islam wa athaba at-ta'i'ina fa adkhalahum darus salam wa waqahum yawman 'abusan qamtarira wa saqahum rabbahum sharaban tahura وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا فتبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. أشهد أن لا إله إلا الله خصنا بخير كتاب أنزله وأكرمنا بخير نبي أرسله وأتم علينا النعمة بأن جعل لنا الإسلام دينا شرعا وجعلنا بالإسلام خير أمة أخرجت للناس نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم خير الأستاذ الذي عرفه العالم وخير معلم الذي كتب عنه التاريخ وأفضل مخلوق الله الذي شهدته ملائكة السماء سيد وحبيبه خير الأنبياء مقاما وأروع وأحسن الأنبياء كلاما أرسله الله والناس صنفان المغضوب عليهم فجاء والضالين غلاء وعلى الآل والأصحاب عترة الطاهرة النبوية. وبعد، أيها السادة، أيها المسلمون، أيها الصائمون، ndugu zangu wafungaji wenzangu, Waislamu wenzangu, waumini wenzangu, baada ya shukurani za dhati kuzielekeza kwa Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awala nuqaddimu shukr ila Rabbil al-Ali. Tunatanguliza shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo, siku ambayo baadaye jioni inaweza ikawa ni siku yetu ya mwisho wa Ramadhan. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie awe amekubali sala zetu ndani ya Ramadhani hii za fardhi na za sunna, na tumuombe Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid akubali sadaka zetu zote tulizozitoa kwa dhahiri na kwa sirri, na akubali sadaqatul fitri ama zakatul fitri ambazo tunaendelea kuzitoa mpaka leo, mpaka sasa. Mwenyezi Mungu akubali yale yote ambayo tuliyofanya katika mambo ya khair katika Ramadhani hii, tuliyoyafanya mchana na tuliyoyafanya usiku, tuliyoyafanya kwa pamoja ama tuliyofanya kwa mmoja mmoja. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani hii iwe ni katika Ramadhani tulizozipata thawabu zake, yani aikubali Ramadhani yetu inshallah. Allahumma taqabbal minna hadha Ramadhan wa hadha siyam. Mungu tukubalie Ramadhani hii, tukubalie somo yetu hii inshallah. Ndugu zangu, jana tulisema tuna haja ya kupata mwelekeo katika maisha yetu baada ya Ramadhani, na mwelekeo rahisi ni kutafuta mtu wa kumuiga. Yaani sisi wenyewe tuna mambo ambayo si makamilifu sana, hayavutii sana, sio ya kihivyo. Kwa hivyo ukipata mtu wa kumuiga, mtu wa kukushawishi, mtu wa kuweza kuwa unarejea kwamba angalau fulani ukimuona anakukumbushia kheri, ni muhimu sana kuliko kuwa unakutana na wahuni, wavuta bangi na watu gani, hautopata cha kuiga. Lakini ukikutana na mtu raha bwana, mtu unapata kidogo sehemu ya kuiga. Lakini pamoja na mapungufu yetu sisi tukiigana tutapotezana. Yaani wewe ukiniiga mimi nitakupoteza, mimi nikimuiga nani tutapotea. Hatuna usahihi wa kuigana. Tukaendelea kutafuta, tukaona sehemu sahihi ni mitume na manabii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelekeza kwamba yeye sawa kabisa kumuiga. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, laqad kana lakum fi Ibrahim uswatun hasana. Ziko aya za namna hiyo kwa mtume, kwa Ibrahim, tunatakiwa tuige huko. Lakini mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja na hadithi wadihan, faqala as-sadiqul masduqul ma'sum sallu wa sallimu ala man hadha kalamuhu ana kalqamar, ana kalqamar wa ashab kanujumi, mimi mtume wenu ni kama mwezi, masahaba zangu ni kama nyota. Bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum, yeyote mtakayemfuata katika masahaba mtaongoka, mtafanikiwa, mtatoboa, mtaupiga mwingi. Mkiwafuata masahaba mtakuwa mmefanikiwa sana. Kwa hivyo na Mungu anasema ulaika ala huda fabihudahu muqtada, hao umeongoka bwana, kwa muongozo wao fateni, igeni. Tukaona tumweke rais wa masahaba hapa jana mezani, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Utamuiga nani bwana? Tuanze na nani? Hakuna, lazima tuanze na sada as-sahaba, tuanze na masahaba bana. Mtume amesema tukiwaiga tumeongoka.
Tukamweka Abubakari kwenye meza tukamjadili kwa kiasi kidogo sana, sio kwamba tumemmaliza. Na tulipoishia kwa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, tuliishia Abubakari amesilimu baada ya kuwa kuna mgogoro umetokea mjini, na yeye akaoteshwa ndoto akiwa wapi? Akiwa Sham, akiwa Basra Sham. Ndoto ikaenda kutafsiriwa na padri wa Kinasara wa Masihi, na hatimaye ikawa ni sehemu ya muujiza. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, amma yakfika almu'jiza, amma takfika almu'jiza allati ra'aitaha bisham wa abaraka rahib an-nasran. Ya Abubakari, wewe unahitaji muujiza zaidi ya ule ambao umeuona Sham. Padri amekwambia. Abubakari radhiyallahu anhu wa ardahu akawa ameshangaa sana kwamba Mtumi, habari zangu unazo, habari za ndoto yangu zimekufikia, mambo yangu ya Shamu na padri unayo, umeyapata wapi? Umeyajuaje? La shakka, hakuna wasiwasi, kwa sababu hakuna ndiye muhadithia, hakuna mtu yoyote ndiye muhadithia, na Shamu ni mbali, hakuna mawasiliano yoyote. Hizi habari umezipata, basi utakuwa wewe ni mtu si wa kawaida. Lazima utakuwa kweli una mawasiliano ya ziada ya kimungu ambayo Mungu amekwambia. Akasilimu Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakari aliposilimu akatafuta watu. Abu Bakar ana mchango wa kutafuta watu wa mwanzo mwanzo kusilimu. Aliotafuta akiwemo Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan ni katika kampeni za Abu Bakari, akamfuata tajiri mwenzie, mfanyabiashara mwenzie, akamwambia bana, sisi tunaishi hapa duniani lakini kumbe tuna malengo, kuna malengo ya kuletwa hapa duniani. Akamlingania, akamwambia habari za Muhammad sallallahu alaihi wasallam kweli, akampeleka kwa Mtumi, akatoa shahada. Uthman ibn Affan alileta watu wengi, watu kama sita hivi ambao yeye binafsi alipigania huko mitaani kuwaleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa hapa bana, nataka na wenyewe wanataka kuwa Waislamu kupitia yeye Abubakar. Thawabu za Abubakar Siddiqi, Uthman kusilimu kwake na walioko nyuma ya Uthman karibu watu sita, zote zinaelekezwa kwa Abubakar Siddiq radhiyallahu. Alifanya kazi kubwa sana. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa illa ibtighaa illa ibtighaa. Hakufanya hayo yote kutafuta malipo kwa Mtumi wala sifa kwa watu wa pale, isipokuwa ni kutafuta radhi. Wala saufa yarda, atakuja kupata hicho alichokuwa anataka na Mungu mpaka ataridhika. Kwa hiyo Abubakar Siddiq tukawa tumemweka mezani, walioko jana wanakumbuka sana. Abubakari mama yake alileta mushkil kidogo, alimwambia umefanya haraka mwanangu, ungekuwa unauliza watu wakubwa, sisi ndio tumekuwa zamani, haya mambo yapo, ni mambo ambayo yanafanywa na watu wengine wanatafuta umaarufu, ni matapeli, wengine ni machizi, wengine ni hivi ni hivi ni hivi, wengine wananunuliwa, wengine. Akamwambia umefanya haraka, unawezekana umedanganywa wewe. Akasema hapana mama, yule rafiki yangu. Akasema hapana bwana, wewe yule hawezi kuwa hivyo. Abubakar akamwambia mama yake muda mrefu au Muislamu, akakataa mama. Siku moja anatembea na mama yake Abubakar jioni, wanatoka out, wanatoka wanatembea tembea, wananyosha miguu, akaenda mpaka akafika karibu na anapokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia mama, tumetembea sana, naona umechoka, tunataka turudi nyumbani. Sasa nakuomba kidogo mama yangu, kabla hatujarudi nyumbani tupite pale kwa rafiki yangu. Yule rafiki yangu ambaye nilikwambia kwamba ni mtume amekuja na nini, unamkumbuka? Akasema namjua, siku hizi lakini simuonioni nyumbani. Sasa basi ndo anakaa pale, twende. Wakaenda mpaka pale. Walipofika pale wakawa wanaongea, wanasalimiana na nini. Yule mama kwa utu uzima na nini amekaa akasinzia usingizini. Wakati huo yeye hataki mambo ya Uislamu wala huyo Muhammad, ameenda tu kwa sababu mtoto wake anatembea katika mambo ya kufanya mazoezi. Mwisho wake Abubakar akamwambia, bwana mtume wangu, nabii wangu, mama yangu bado hajawa Muislamu. Nimeleta watu wengi wamekuwa Waislamu, lakini mama yangu nimemshindwa. Na nimepita naye hapa kwa kumlazimisha tu, alikuwa hataki. Na sasa hivi amesinzia huyo, utu uzima unamsumbua, amesinzia. Sasa nakuomba kama ikiwezekana umuombee dua mama yangu, najisikia vibaya sana kuona mama yangu aende motoni, hali ya kuwa uwezekano na sababu nyingi za kumsaidia zipo, naomba muombee. Mtume sallallahu alayhi wasallam farafa yadayhi barqiyatan najilatan ila qa'im as-samai bila amad. Mtume kama kawaida yake bwana akainua mikono yake akaielekeza mbinguni kwa Mungu ambaye amesimamisha mbingu saba bila ya nguzo, bila ghairi amad, bila ya amad, nguzo mbingu zinaelea. Mwenye uwezo huo Hawezi kushindwa jambo dogo namna hiyo, hawezi, mara mabilioni hawezi. Alipoomba dua kabla mtume hajarudisha mikono yake, mama wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa radhiyallahu anha wanamsikia usingizini, anaweweseka, anatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mama yake na Abu Bakar katoa shahada usingizini kwa dua ya mtume. Kalala, Abu Bakar anamwambia aombewe dua, mtume anaomba, inajibiwa dua, mama bado yupo usingizini na anatoa shahada akiwa usingizini. Alipoamka anamkumbatia mwanawe, anamkumbatia Mtume Muhammad sallama, anasema jamani, mmeniokoa, nashukuru sana vijana wangu, watoto wangu, ndoto niliyoiota leo wakati nimesinzia hapa, huyu kijana amenitoa kwenye matatizo mazito sana na amenipeleka kwenye neema sijawahi, ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khatar ala qalbi bashar qat. Wazo sijawahi kuwazia, macho hajawahi kuona, masikio hajawahi kusikia. Mjana huyu ni mtu mwema. Akatoa shahada akiwa macho, ashhadu an la ilaha, akamkubali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Abu Bakar Siddiqi historia yake inambeba kwamba ni mtu sahihi wa kumuiga. Tutamuiga kwa lipi? Ngoja tuende mbele kidogo. Ngoja tumsome kwa sababu Uthman, kwa sababu muda umekwisha. Umar ibn al-Khattab. Kama kuna masahaba wa kuwaiga ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab huyu ndio mtu wa kwanza. Nasikia kuna watu wanaitwa maamir. Amir, amir, amiri juu maktaba fulani wa amiru markaz fulaniya, markaz fulani, amiru masjid fulani, amiru, amiru, amir jumuiyatu fulani. Hawa maamiri hawa, neno hili amir halikuwepo zamani. Mtu wa kwanza kuliassis na mtu wa kwanza kuitwa amir el-mu'minin sio Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar anaitwa khalifatu Rasulillah. Baada ya khalifatu Rasulillah, Umar alitakiwa aitwa khalifatu thani li Rasulillah. Aliyofuatia khalifatu thalith atakiwa aitwa hivyo, lakini Umar akasema min al-an, akawaambia Waislamu min al-an man yatawalla umura almuslimin sumiya bi amiril mu'minin. Mtu yoyote kuanzia sasa atakayekuwa anasimamia mambo ya Waislamu, anashughulikia mambo ya Waislamu, anaongoza mambo ya Waislamu, ataitwa Amirul Mu'minin kuanzia sasa, na yeye mwenyewe ndio akaanza kuitwa Amirul Mu'minin. Wa ala Amiril Mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wa ala Amiril Mu'minin, kiongozi wa Uislamu wanaitwa hivyo. Huyu mtu wa kwanza kuleta hili neno na kuliasisi neno hili ni Umar ibn al-Khattab. Ameleta msamiati mkubwa mzito wenye ujumbe wenye kujitosheleza ndani ya Uislamu. Umari huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, ma min nabiyin illa lahu wazrani fi samaa wa wazrani fil ardi. Jana nilisema hadithi hii, hakuna nabii yoyote ila ana mawaziri wawili, waziri mmoja mbinguni, mwingine ardhini. Mawaziri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ardhini ni Abu Bakar na Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo alikuwa ni waziri wa Mtume. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, la yabkiyanna al-islam ala mautika ya Umar. Umar, siku ukifa Uislamu utalia. Narudia, Mtume sallallahu alayhi wa sallam al-Bakhil alayhi sallam alayhi anasema siku ukifa Umari, Uislamu utalia. Sio Waislamu, Uislamu wenyewe. Uislamu sio Waislamu, Uislamu utalia kwa sababu umeufanyia makubwa, umeufanyia mazito, umefanya mambo ambayo hayakutarajiwa kwa ajili yake. Uislamu utakulia. Huyo ndio Umar ambaye nataka nimseme hapa. Umar ambaye anasema law nada almunadi yawm alqiyama kullu an-nas yadkhuluna aljanna illa wahid la khashitu ina an akuna dhalika wahid. Siku ya kiyama ikitokea, malaika anatangaza watu wote waingie peponi, watu wote waingie peponi. Umar anasemaje? Anasema mimi nitaogopa. Maana yule malaika anasema watu wote waingie peponi isipokuwa mtu mmoja. Umar anasema mimi nitaogopa, labda huyo mmoja ni mimi. Yaani sikiliza sifa zote, ni waziri wa Mtume, Uislamu utamlilia, sijui ni Amiri Mu'minina na mengine nataka yataje hivi punde, bado alikuwa hajiitii kwenye kwamba yeye 100 kwa 100 ni mtu wa peponi, kwamba yeye ni fahari na la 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 la.
Tena minal ashar mubashirin. La, anasema lau siku ya kiyama nikisikia malaika anatangaza watu wote waingie peponi isipokuwa mmoja, mimi Umar nitaanza kuogopa, labda mimi ndio huyo mmoja, labda mimi ndio huyo mmoja. Kwa hiyo Umar pamoja na sifa zote alikuwa hajifahari, alikuwa hana kibri, alikuwa hana jeuri, alikuwa ni mtu ambaye hajiaminishi kwa kiwango hicho, kama vile ambavyo watu wengine tunaweza tukajiaminisha tu kwa kukaa msikitini, kwa kulala msikitini, kwa kutoa sijui 1000, sijui kwa kufanya sijui unafagia msikiti, sijui kwa kuwa imamu, kwa kuwa alhaji, kwa kuwa sijui shekhi nani. Unajiona basi wewe peponi unasubiri funguo za pepo, unasubiri kuni ufe. Hapana, Omar alifikia viwango hivyo, lakini anasema mimi bado ni binadamu, naweza kuwa kuna pahala nimemkwaza Mwenyezi Mungu. Siku ya Kiyama wakisema watu wote waingie peponi ila mmoja, mimi naweza nikawa nayo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda peponi, alipokwenda Miiraji, raa qasra min adh-dhahab, akaona gorofa kubwa, jumba la kifahari limetengenezwa kwa dhahabu mwanzo mpaka mwisho, chini mpaka juu, vitanda vyake, vyumba vyote mpaka nini. Akashangaa Mtume akalipenda lile jumba, akaona aulize, liman hadha alqasr, jamani hili jumba la nani? Wakaambia lirajulu min ummati Muhammadi, hili jumba bwana ni la mtu katika watu wa Muhammadi, wafuasi wa Muhammadi. Wa ana Muhammadun. Sasa kama hili ndio la mfuasi wa Muhammad, mimi ndio Muhammad mwenyewe, sio la kwangu hili. Mbona zuri sana? Akasema hapana, hilo bwana ni la mtu tu, akawa mtu katika umma wako, katika watu wako, katika wafuasi wako. Akaambia katika ummati Muhammad ni nani huyo? Wakasema li rajul min al-Quraishi, bana ni mtu katika Makuraishi, mtu mwenyewe ni ummati Muhammad katika Makuraishi. Akasema wa ana Quraishiyu, na mimi ni Mquraishi, labda ni la kwangu hili. Akasema hapana, li rajulun min al-arab, mtu katika Waarabu, mimi ni Mwarabu, wa ana Arabiyu, na mimi ni Mwarabu. Akasema li rajulun li Umar ibn al-Khattab wa tilka allati tatawadda amama al-qasr ihda zawjat Umar. Ili ghorofa bana, tusikupotezee muda, ni la mtu anayeitwa Umar ibn al-Khattab, ndio ameandaliwa na Mwenyezi Mungu ghorofa hili. Na yule binti unayemuona anatawadha pale, ananawanawa nje ya lile kasri pale, ni mmoja miongoni mwa wake wengi ambao ameandaliwa Umar ibn al-Khattab katika hilo jumba kuja kustarehe nao. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambaye katika uhai wake Mtume sallallahu siku moja anamwambia Umar, anasema ana uhibbu salasa, mimi napenda vitu vitatu. Hivyo ndio vya kwanza kuiga sasa. Naanzia kwa Umar. Umar anasema mimi napenda vitu vitatu: uhibbu alhaqa wa qawlu alhaqa wa nafyu almunkar wa fi riwaya wa qitalu almushrikina bisayf. Umari anasema mimi napenda vitu vyote duniani, vinavyovipenda kuliko vyote duniani ni vitu vitatu. Uhibbu alhaqa, kwanza mimi mbele yangu nataka ni haki tu, mimi sina la arughu rawa athaalibe, mimi sipendi kona kona, sipendi manyota nyota, manyonga nyonga, sipendi. Mimi napenda haki. Mabwana, dunia ya sasa haina haki. Kama kuna pahala ambapo tunatakiwa tuige, kuanzia majumbani kwetu, kwa wake zetu, kwa watoto zetu, kwa waume zetu, maofisini, misikitini, mitaani, vijiweni, haki. Alhaqu, alhaqu ya hadha ahbabi wa hubaba. Ndugu zangu, haki imepotea. Tuirudisheni haki katika maisha yetu, tuirudisheni haki katika mazungumzo yetu, tuirudisheni haki katika kazi zetu, katika biashara zetu, katika ndoa zetu, katika malezi yetu. Turudishe haki maofisini. Watu kumekuwa na ubaguzi, kumekuwa na uonezi, kumekuwa na dhulma, kumekuwa na uchonganishi, kumekuwa na nini. Haki imekuwa ni bidhaa adimu sana kwenye jamii tunaoishi. Haki imekuwa ni msamiati ambao mtu akamwambia shauri lako wewe, kama unajifanya mtu wa haki si hauwezi kufanikiwa. Yaani mtu anakushawishi kwa sababu shekhe, hapa bwana, ukijifanya mtu wa haki utakula, utalala njaa. Jana tulikuwa pahala fulani hivi tuna futari pahala hivi, futari iliandaliwa. Sasa bana, watu wanatakiwa wapange futari, nani mstari shekhe? Yani mtu hakubali apange mstari ulionyooke, anatoka hapa anasogea sogea mbele, anakona na nini na nini. Yani haki imekwisha kabisa kwa viwango ambavyo mtu chakula tu hichi kinamsababisha mtu anachanganyikiwa, anataka afoji, anataka kufoji, apitie kwa mwenzie, kwa rafiki yake, kwa ndugu yake, ampe sahani apakue, yeye akale, ajione mjanja. Nyie wengine mliobakia mnafuata haki ile ya mstari, muonekane wa shamba, muonekane sio wenyeji, hamjulikani, hamna umaarufu, sio watu wazito, hamna maana, watu hawapendi. Basi ndio anataka aonekane yeye, anaonekana kwamba yeye pale watu wale wanajuana naye, yule mama aliyofanya pale, sio aliandaa kile chakula, sio nini, yeye mwa pale, yeye ndio haki sheka. Mpaka kwenye mambo ya yani mambo madogo kabisa tumeiweka pembeni kabisa.
Hata benki za baadhi ya benki unaweza kukuta benki mstari mrefu sana hivi, mtu ameshajaza pale karatasi zake zile za nani, kwa nani zile pay slip zile, akishakuona kule mnajuana naye anakufuata sasa, bana, mimi na haraka sana bana, naomba uniingizie hizi fedha, mimi na pahala na wahi bana, unajua kuna msiba siku na nini, anazozoa jambo pale, anawaruka watu 8, watu 10, watu 15, anawaruka anakuja kukupa pale. Hivi kila mtu angefanya mchezo huu hapo, kuna mtu ataingiza pale hela? Maana kila mtu anaweza kuwa na mtu wake anamjua kule mbele. Sasa ile mstari haki hamna, kuanzia mzee humu wapi, kila sehemu hakuna haki. Umar ibn al-Khattab mpaka anatajwa hivyo, wanawake wanamsubiri peponi, makasiri wanamsubiri peponi, Uislamu utamlilia. Haumlilii kwa sababu mzuri au mrefu au unamuogopa, la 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 wa alfu la, bal uhibbu alhaqa wa qawlu alhaqa wa nafi almunkar. Mimi napenda haki, napenda kusema kweli, hata kama watu watachukia, hata kama taonekana mwehu, kama nitaonekana msaliti, taonekana mchonganishi, hata kama nikionekana beberu, sawa, lakini nimesema kweli. Kama kusema unajua shekhe kwenye mambo ya wakubwa, shekhe usipende kusema sema sana bana. Unajua hawa shekhe hawasemi, ukijifanya wewe mkweli shekhe utaumia, utakuja kupotea, utakuja hapana. Omar hakuona hayo, hakuwa na mambo ya hivi. Alisema uhibbu alhaqa. Na wahusieni ndugu zangu, tuende tukatangaze haki nje, tukatangaze haki. Haki ndiyo salama ya nchi, haki ndiyo salama ya familia, ndio salama za ofisi, ndio salama ya mali. Ukitaka mali yako uwe mkweli, utafanikiwa. Ukiingiza hivi mambo, siku yakiingia upande wako usije ukalaumu. Maana leo unakula kwa mwenzio kwa dhulma, kwa ujanja ujanja. Siku ikipiga kwako usikatae, kwa sababu wewe ndio umechoko. Maana choko choko mchokoe pweza binadamu humwezi. Kwa hivyo mabwana, tukasema haki wa nafi munkar, na kukataza mabaya. Tukataze mabaya hata kama ikiwaje. Namalizia kisa, hata kama iwe vipi, hata awe mkubwa kiasi gani, kama anafanya baya aambiwe hili ni baya, hili sio, umekosea, hapana, acha iwe hivyo. Qaulul haqq inda sultani aljair, hata kwa mfalme, hata kwa raisi, hata kwa waziri, sio kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kwa mwenyekiti, kwa afande, kwa shekhe, kwa mchawi, mwambie tu. Hata kama ni mchawi anasema wewe mtafanyaje? Unasema wewe roga, lakini mimi shekhe, ukweli ni huu hapa. Siku moja kule Masri, Ardhul Kinana, Ardhul Kinana Masri, kulikuwa na siku moja rais ni yule anaitwa Hosni Mubaraka. Namalizia jamani, mvumilie. Hosni Mubaraka aliandaa shughuli, akawaita viongozi wa dini wote wengi, wale wa heshima, wale wakubwa wakubwa wale, kuanzia wa Waislamu na wasio wa Waislamu, akawaita Ikulu, akafanya sherehe kubwa. Nenda kwenye clip za YouTube utaiona. Alipofika kule wamefanya mambo yao, wametoa hotuba zao, wameni nini, akawaambia jamani hivi hivi, na wenyewe wakamwambia wanayojua, na yeye akawajibu wasiyojua, wakaambiana pale. Baadaye walipotoka akawaomba mashekhe wawili, Muhammad al-Mutawalla Sha'rawi na shekhe mmoja anaitwa Muhammad Ghazal na shekhe mwingine Jadul Haq, Jadul Haq. Mashekhe watatu akawaomba pale. Kulikuwa kuna wale wakina Baba Shnoda walikuwepo, wakina Laqdisi, watu wakubwa wa upande wa Kristo walikuwepo nani. Akaomba mashekhe watatu, namalizia mabwana. Alipowaomba wale akawaambia hivi, naombeni mkakae chumba fulani maalum, mtaelekezwa, mimi nimalizane kwa gana wageni hawa haraka na kuja kule. Wakasema sawa, wakaenda wale mashekhe wamekaa mle dakika 4 5, mara kaja. Kafika pale akakaa pembeni na watazama mashekhe. Mashekhe wamekaa, wengine miwani wameweka hivi, macho yanaangalia kwa mbele, fimbo imeegamia, wazee kula yao, tiba kupo, tiba afya zao, sijui watoto wao kusoma, mambo yao yote, usalama wao wote, Misri nzima hii watu zaidi ya milioni 80 wananitegemea mimi. Haya mambo ni mazito sana. Kwa hiyo nimeona mashekhe wangu, nyewe ni mashekhe wakubwa, nyewe ni masharifu, nyewe ni mawalii, nyewe ni wacha Mungu, mniombee dua Mwenyezi Mungu aniwezeshe niweze kuwa. Shekhe mmoja anaitwa Muhammad Ghazali akamwambia, alikuwa ameinama hivi, akainua akafanya kichwa, akasema unasemaje wewe? Akasema shekhe hujasikia. Akasema hebu rudia, unasema? Asa shekhe, mimi watu wa Misri wananitegemea, chakula chao na mambo ya tiba zao, afya zao, elimu yao, wote wananitegemea, naomba dua zenu ili Mungu ane. Akasema kumbe wewe mimi nilikuwa najua una akili, kumbe huna akili kabisa wewe. Anamwambia rais huyo, tena mwenyewe rais mwenyewe alikuwa ni dikteta, anasemekana alikuwa ni mtu ambaye ukimfanya fanya unapotea. Shekhe anamwambia wewe, kumbe mimi najua una akili, kumbe huna akili wewe. Wewe aliyekwambia watu wa Misri wanakutegemea wewe nani? Wewe aliyekwambia kwamba watu wa Misri tunakutegemea wewe, kwamba kula yetu, kunywa maji yetu, sijui usalama wetu, sijui mambo ya afya, sijui elimu yetu, aliyekwambia tunakutegemea wewe ni nani?
Wewe kumbe hujielewi kabisa wewe. Ah, Sheikh, unajua mimi labda hujanielewa vizuri. Nilichokuwa namaanisha Sheikh ni dua akasema nisha kuelewa. Wewe huna akili. Kwa sababu Mungu anasema wa fi samai rizqukum wama tu'adun. Afara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun law nasha'u ja'alnahu ugagan laja'alnahu ugaga ujajan falawla tashkurun. Mungu anasema kila riziki ya mtu ameipanga yeye huko tangu mbingu, tangu mtu anakuja riziki yake tangu anaanza mpaka atakapomaliza imepangwa na Mungu. Maji atakayokunywa, pumzi, sio nini, kila kitu Mungu amepanga pale. Wewe unasema tena tunakutegemea tena wewe. Wewe mwenyewe hapo hujui utakula nini kesho wala kesho kutwa. Hujui utafika lini. Hayo mataka akamfokea, akamkataza, akamuonya, akamwambia hapana kabisa mambo hayo. Raisi wa nafyul munkar, kukataza ubaya, kataza kwa mtu yote. Cha muhimu itumike busara wakati fulani, sio kukurupuke tu. Tumia busara, tumia hekima, tumia maarifa, tumia ushawishi, sema kweli. Umar ibn Khattab mpaka tunamtaja kwa sifa hizo, kana yuhibbu alhaqa wa qawlu alhaqa wa nafyu almunkar. Kesho inshallah tutaendelea, muda umekwenda sana. Nataka nimuweke mezani hapa Abubakar, msikie habari zake, kwa nini tumemtaja kwa sifa za jana. Hata Umar mwenyewe sijaisha kwanza hapa. Bado Uthman ibn Affan dhi Nurain, Ali bin Abi Talib. Kuna kijana mmoja anaitwa Saad bin Muadhi, huyu ni hatari. Alipokufa huyu, malaika 70,000 walikuja kumzika. Maka, Madina yote ile ilichafuka malaika, pakutema mate hakuna. Mngesikia habari zake, kwa nini malaika 70,000 walishuka kuja kusindikiza jeneza lake, kumzika na kumswalia. Ndio wa kuiga hao, shoga yangu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.